Mkurugenzi wa Nishati na Madini ndugu Mohamed Abdallah akizungumza katika mkutano wa kupanga mikakati ya kuimarisha ukusanyaji wa mapato wa Shirika la Umeme Zanzibar, amesema Zanzibar inapoteza asilimia 24 ya mapato kutokana na nishati hiyo. Amefahamisha kuwa kwa vile nishati ndiyo chanzo kikuu cha maendeleo katika nchi, hivyo katika hatua ya kwanza mradi huo utashughulikia rasilimali watu, shirika lenyewe na miundombinu ya nishati hiyo ili kuondoa upotevu wa mapato.
Kama shirika litaimarishwa katika upande huo, maana yake kwamba upotevu utapungua. Ukipungua upotevu, maana yake kwamba hata hizo bei ya umeme inaweza ikawa kidogo kidogo afadhali, sio kama sasa hivi. Na upande mmoja huo. Upande wa pili, wale watendaji wenyewe kama watakuwa na elimu ya kufanya kazi zao, basi ufanisi mara nyingi sana huwa ndio kinachozaliwa.
Meneja wa mradi huo kutoka ubalozi wa Sweden, Steven Mwakifamba, amesema mradi huo utaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 11 unatekelezwa kwa pamoja na Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, ikiwa ni jitihada za kuifanya Zanzibar iwe na sheria yake ya nishati.
Na vile vile kwa wale watumiaji wakubwa kama mahoteli makubwa na nini, watawekewa mita maalum, zile mita za nje zinazoitwa AMR, automatic meter reading, ambazo ZECO watakuwa wanaziangalia toka makao makuu yao kwamba huku umeme unatumikaje, huku umeme unatumikaje. Lakini vile vile kuijengea uwezo bodi ya ZECO kuweza kusimamia shirika. Kwa na vile vile kujengea uwezo kutengeneza kinaitwa financial management system kwenye shirika la ZECO.
Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.